Wakati na kupatia taarifa za kuhusiana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuachiwa huru na jeshi la polisi. Pia zimetoka taarifa zingine pia za mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini GODBLESS Lema pia na yeye ameweza kuachiwa huru na upande wa jeshi la polisi usiku huu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye haya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hivi sasa. Sasa usiku huu pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kaskazini GODBLESS Lema ameachiwa kwa dhamana katika kituo cha polisi cha uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere. Ikumbukwe na yeye pia alikuwa amekuja katika maandamano kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anaweza kufanya maandamano hayo. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa, alafu ndakuja kupatia historia kidogo tu kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Mtu wa kwanza sema Chadema yetu Samia must go. Mwingine anasema kwamba hivi ni kwa nini mnatutesa sana hivi, mna maisha mazuri kuliko mimi, watoto wenu wanasoma shule bora, ukiumwa hapati shida, mnatibiwa kwa matibabu bora, lakini mpo tayari kulala jela, kupigwa kwa sababu yetu sisi vichwa panzi, si mtuache tu, nahisi wenye hasira sana, poleni aise. Unasema amesimama na mbaya wake shabiki wa mpira, lakini mtu mwingine sema du kwa hiki ambacho kinaendelea. Mwingine sema kwamba better days are on the way, alula hiki ambacho kinaendelea. Mwingine sema safi sana, freedom at least. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea hii leo mara baada ya kuonekana kwamba kila mmoja amekuwa akionyesha ni kwa namna gani pia anaendelea kupinga haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea ya watu kuendelea kukamatwa na jeshi la polisi, huku akiendelea kuisisitiza serikali kwamba haya matukio ambayo yanaendelea basi ni yawe ni mwisho. Sasa nikupatie kile ambacho kilikuwa kimetangazwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi karibuni, hususan kwenye upande wa haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea na kuonyesha ni kwa namna gani yamekuwa yakiwaumiza walio wengi. Sasa basi, wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kimetoka kuumizwa na swala la moja kati ya wajumbe wa sekretarieti ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kukawa kuna sintofahamu ya nani muhusika, na ikionyesha kila mmoja pia kuona haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kuitikisa nchi ya Tanzania. Sasa basi, Septemba 6 mwaka 2024, mwezi huu wa 9, kwa urahisi zaidi aliweza kukamatwa moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni mjumbe wa sekretarieti wa chama hicho, ambaye ndiye mtu ambaye hakujulikana sana, lakini pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye alikuwa amepanda basi la kampuni ya Tashrif kutokea Dar es Salaam kuelekea kule Tanga, ambako Tanga ndo kwao kabisa. Baada ya kupanda ile gari amefika pale Kibo Complex, akaja watu wakiwa na V8 wakasimamisha ile gari na kisha baadaye wakaweza kumchukua huyo, akamfunga pingu na kisha wakamshusha kwenye gari wakiwa na silaha za moto na baadaye wakatokomea kusikojulikana. Lakini Septemba 8 mwaka 2024 ikaja kuripotiwa taarifa kwamba Ali Mohamed Kibao ameweza kuuawa na kutupwa maeneo ya Ununio pale Dar es Salaam na kisha ya kumwagiwa tindikali usoni baada ya kupokea kipigo kizito. Na jeshi la polisi likawa limetoa taarifa kwa familia yao waje wamtazame kama je ni ndugu yao ama ni la. Baada ya familia pia kuweza kwenda na kisha kumtambua kama ndugu yao, and hapo ndipo Chadema walipocharuka na baadaye wakakaa wakaweza kuitisha mkutano na kisha wakazungumzia kuhusiana na maandamano ambayo yatafanyika Septemba 11. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kinaongea na waandishi wa habari kiliweza kutoa statement ya kwamba maandamano yatafanyika Septemba 23 ambayo ndio siku hii ya leo, na kisha wataweza kuhakikisha kuiomba serikali siku hiyo itakuwa ni ya maombolezo kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Na baadaye wakati wakiendelea kuzungumza na waandishi wa habari wakasema kwamba wanaipatia siku 10 Serikali kuweza kuwatoa wale wote ambao wametekwa na kupotezwa katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hawa watu ambao wametekwa ni pamoja na Deus Soka, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa baraza la vijana Bavicha pale Temeke, lakini pia mwingine ni vijana wawili ambaye ni Jacobo, lakini pia na mwingine anaitwa Dionis, ambao hao wote waliweza kutekwa katika mazingira ya kutatanisha wakiwa pamoja na Soka. Lakini mtu mwingine ni pamoja na Kombo Mbwana ambaye huyu ni mmoja kati ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kule Tanga. Mtu mwingine ni pamoja na Shadrack Chaula, huyu ni mmoja kati ya vijana ambao walichoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kisha baadaye wakawa wameweza kukamatwa na jeshi la polisi, huku wakiweza kuhakikisha basi wao kama jeshi la polisi wakimdhibiti, na kisha mahakama ikatoa hukumu ya kuweza kumfunga miaka 2 jela au faini ya shilingi milioni 5. Wananchi wakaweza kutoa hiyo fedha na kisha wakaweza kumchangia na baadaye akawa ametoka. Baada ya wiki mbili ama moja hivi, jeshi la polisi likawa limeweza kumwachia, lakini ikiwa ameweza kuachiwa zikapita kama wiki 3 au wiki moja hivi, na kisha akatekwa na watu wasiojulikana, kila mmoja akiwa taharuki kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Sasa haya matukio pia yakawa yamezidi kutokea kule Shinyanga, pia wafanyabiashara wakawa wametekwa, lakini pia hata huku kwenye upande wa kuweza kuona ni matukio gani ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Tanzania, hususan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kuzungumzia kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni na kuona ni kwa namna gani pia ameweza kuona kuchukizwa na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema kwamba kwa nini matukio kama haya yamekuwa yakitokea kipindi cha uchaguzi na sio matukio kama haya kutokea kipindi kingine chochote. Sasa hii ilikuwa imemuumiza sana waziri mkuu na kuona ni kwa namna gani haya matukio yamekuwa yakiendelea kutokea katika nchi ya Tanzania, lakini pia akiomba serikali iweze kuunda tume ya kuchunguza matukio kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea katika nchi ya Tanzania na kuendelea kukemea kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiumiza mioyo ya watu, lakini pia familia nyingi zikiachika katika majonzi ya milele kuhusiana na ndugu zao kuweza kupotea. Lakini pia vyombo vya habari na mashirika mbalimbali ikiwemo BBC waliweza kutoa maelekezo na kutaja listi ya watu ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha kutoka mwaka 2017 mpaka 2024. Mimi naitwa Ezekiel Mtehere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.